Sasa huu ni utangulizi wa hii sura. Waruwi an Ibn Umar bikhilafi hadha lafdh, kuna riwaya nyingine kwa Abdullah ibn Umar inayokwenda kinyume na lafdhi hii. Wasayati, asema itakuja hapo baadaye. Waqala al-Qushairi, Imamu al-Qushairi rahimahullah akasema inna hadhihi sura, hakika hii suratul insan nazalat fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ilishuka kwa sababu ya Ali ibn Abi Talib. Akasema wal maqsudu min as-surati am, lengo la ujumbe katika hii suratul insan ni ujumbe kwa jumla kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha alqawlu fi kulli ma yuqal, hivi hivi ndivyo ilivyo kwa yale ambayo wanayoeleza wanachuoni, innahu nazala bisababi kadha wa kadha. Wengine wanasema kwamba hii sura imeteremka kwa sababu kadha na kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insan, amepitiwa mwanadamu, hinun min ad-dahr, kipindi kirefu sana, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa ni kiumbe asiyejulikana, alikuwa hajulikani, mwanadamu hajulikani kabisa. Imam Qurtubi akasema kuitafsiri aya hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, akasema hal bimaana qad, qad ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam, hakika. Imam Qurtubi akasema hii hal ambayo ni harfu al-istifham imekuja kwa maana ya qad na imeingia katika fi'l al-madhi, fa afada at-tahqiqa, kwamba hakika mwanadamu amepitiwa na kipindi kirefu sana, alikuwa ni kiumbe ambaye hajulikani. Mimi na wewe mwanadamu, mwanadamu anakuwa jeuri, anakuwa mkorofi, anadhulumu, anaua, anafanya uchafu, anaweza akampiga mtu kisu, akampiga mtu bastola, akamtukana mtu, akamdhulumu mtu, akachukua mali ya mtu, anaweza akafanya uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo hal bimaana qad, qalahu al-Kisai wal-Farra wa Abu Ubaida, hawa mabwana wakubwa ambao ni manguli katika nahwu, Imamu al-Kisai na Imamu al-Farra na Imamu Abu Ubaida rahimahumullah katika lugha. Waqad hukiya an Sibawaihi, Imamu Sibawaihi anasema hal bimaana qad. Imamu Sibawaihi nayo Simba huyo katika nahwu anasema vile vile hal bimaana qad. Qala al-Farra hal takunu jahdan wa takunu khabaran fahadha min al-khabar liannaka taqul hal a'taituka. Unaweza kumuuliza mtu hal a'taituka, je nimekupa? Tuqarriruhu bi annaka a'taitahu, tuqarriruhu bi annaka a'taitahu. Katika lugha ya Kiarabu mabwana wakubwa wana Imamu al-Farra anasema hal takunu jahdan wa takunu khabaran. Hii hal inaweza ikaja kwa maana ya khabar, inaweza ikaja kwa maana ya jahd, kwa maana kupinga kitu, na inaweza kuja kwa maana ya habari, unaambiwa habari fulani. Sasa akasema hapa imekuja kwa maana ya kueleza habari, liannaka taqul, kwa sababu wewe unaweza kumwambia mtu kwa lugha ya Kiarabu hal a'taituka, si nimekupa mimi, nimekupa ile simu, nimekupa ile pesa. Kwa nini? Imamu al-Farra akasema tuqarriruhu, hapa unamthibitishia biannaka a'taitahu, kwamba umempa, kwamba umempa. Akasema waljahdu, na neno jahd an taqula, kumwambia hivi hal yaqdiru ahadun ala mithli hadha, hivi kuna mtu anaweza kufanya hivi? Kuna mtu anaweza kufanya hivi? Maana yake ni kwamba je, kuna mtu anaweza akajua habari ya mwanadamu kwamba alikuwa kitu kisichojulikana? Mwenyezi Mungu ni kama vile anataka kutoa challenge. Hiya bimaana bimanzilati alistifham wal maana ata wal insanu huna Adam alayhi salam. Hal ata ala al insan, hal ata ala Adam, kwa maana hii lam yakun shay'an madhkura. Qalahu Qatada wa Sufyan ath-Thawri wa Ikrima wa Suddi, kwamba Mtume Adam amepitiwa na kipindi kirefu sana, alikuwa ni kiumbe ambaye hajulikani.